Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Ukiamka salama, ambia Mungu asante. Ukilala vizuri, shukuru Mungu. If there is something I can't mock someone or somebody about is sickness. Ingawaje si vizuri kuzungumzia hali ya afya ya mtu, kuna clip ya video moja inayozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii, na katika kanda hii inamuonyesha mama wa taifa First Lady Rachel Ruto kama unavyoitazama akiwa na uvimbe katika uso wake. Unajua siri ya hawa politicians is that they have personal doctors. Wana wale wafanyakazi ambao wanahakikisha kwamba muonekano wao kabla waende kuhutubia umma ama mbele ya function yoyote iwe ya kiserikali au yoyote ile, they must have a nice look. There are those people who dress them. Kuna wale ambao wanawafanyia makeup before maybe even they appear on TV. So generally they have to look decent. They eat good foods, yani vyakula vyao ni vyenye haiba ya juu, vilivyopikwa vizuri na waandalizi wapishi wale ambao wameenda shule. Sasa si hilo tu. Keenly Kenyans have raised more questions regarding the video hii ya Mama Rachel Ruto kuwa na uvimbe ama kuvimba katika uso wake. Wengine wamemwambia atafute medication, wengine Wakenya wana mambo mengi.
Ningependa tu kusema kwa familia, haswa kwa watoto kutoka kila familia, wacha tuchunge wazazi wetu, tushughulikie wazazi wetu. Hawa ni wazazi ambao wametusomesha, waliweza kusacrifice mambo yote ili tuweze kupata ile tuko naye siku ya leo. Kama vile babangu mzazi alisema, tafuta nafasi, enda nyumbani, enda salimia wazazi wako, na ukienda kuwasalimia usiende mkono tupu, fanya shopping kidogo, peleka nyumbani. Na kwa ajili Mungu ametubariki na mambo ya masimu, piga simu nyumbani usikie vile wazazi wetu wanaenda.
Well, now according to my analysis, what might cause, nini haswa kinaweza kusababisha mtu kuvimba katika mwili wake? The first one is allergic reactions, either food, medication or insect bites. Lakini Mama Rachel si anakula chakula nzuri eh? Hatuwezi, anapata medication nzuri? Ako na ulinzi mkali. Another cause is injury or trauma can cause facial swelling. Kwa hiyo ukiumia unaweza kuwa na ule uvimbe. The cause number three is medication side effects, blood pressure meds. Kwa hiyo ukichukua labda kama unaugua ugonjwa fulani uchukue dawa, kuna dawa ambazo haziwezi elewana na mwili wako, thereby they can cause a swelling on your face. Sitaki nizungumze mengi, hebu sikiza kanda hii ya video. Kuna wale ambao wanasema oh, alipigwa, na wengine wanasema oh, anateswa, wengine wanasema mama hayuko sawa, wengine wanasema ako na stress. Kenya ni mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na kanda hii. Ni nini haswa kilitendeka? Mojawapo ya post ambazo zilichapishwa zilisema kwamba Miss Ruto still got swollen left eye. Mwingine akaja pale akasema heavily retouched and dusted, but if this is the current photo of the Kenyan First Lady RachaelRuto, presumably taken yesterday near State House Treasury Block, then she has come a long way. Institutional memory calls her facial marks, swollen face and eyes. Mtazamaji wangu, duru za kuaminika zinasema kwamba huenda mke huyu wa kwanza ama First Lady walikuwa na tofauti kati yake na mpenziwe Lakini baadaye fujo zikatokea na ikapatikana kwamba amempiga kwenye uso wake, swala ambalo lilipelekea basi yeye kuwa na ule uvimbe. Lakini unavyojua siku zote kwenye ndoa kuna mtafaruku hapa na pale, wapenzi hukosana sometimes, lakini hili isije likawe ndilo liliweza kumfanyikia. Kwa hiyo sisi tunamtakia afueni haraka sana iwezekanavyo kipindi hiki ambapo amekimbishwa kwenye hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi ili aweze kupata matibabu ya haraka. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ni mambo mengi yamesemwa kuhusiana na picha hizi na vilevile kanda za video, ambapo basi the First Lady Mama Rachel alionekana uso wake umevimba in one of her speeches, na picha hizo zimeibua hisia kali katika mitandao ya kijamii, Wakenya wengi wakijiuliza ni nini haswa kinaendelea. Tukiangalia nyuma, the former president Uhuru Kenyatta, First Lady walikuwa wanafurahi sana, na Wakenya wanajua wanakuwa makini sana kwa viongozi wanaowaongoza. Hata yani Kenyans are the people who will make sure you are good. And I want to give my own view. Unajua ndoa nayo ina mambo mengi. I've seen some alleging, oh, alipigwa, oh, nini nini, but you can't remember an allegation is not entitled to be true. Hayo ni madai, na madai siku zote yanaweza kuwa ya kikweli au ya urongo. Wacha niwaambie hivi wale wa comment section, katika ndoa kuna ndoa ina mambo yake, ina misukosuko yake, ina matatizo yake na vitu vinginevyo. Hata uwe na mali, hata uwe na pesa, hata uwe na mamlaka, katika ndoa watu hukosana, but is not entitled eti wanapigana. So no matter, hatujui Mama Rachel kile ambacho anapitia, maybe it might be a slight medical issue, jinsi niliwaarifu pale, maybe ako na allergy, haelewani na climate, maybe trauma, stress na mambo mengineyo, kwa sababu najua mama wa taifa siku zote tunamfahamu ni mcha Mungu, anayependa wananchi, anayependa Wakenya, and she always wants to see Kenyans happy, and that's why Kenyans have really checked on her, wakarealize kwamba there is something somewhere which is not going well. Lakini wacha sisi tumwombee mazuri kipindi hiki, najua atakuwa tu sawa. She's our mother, she's our first lady. We love her so much and we always want to see her happy. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. You can give your view in the comment section. What do you think is happening? Mbona uso wake ulikuwa umevimba? Labda nini huenda kilisababisha? Hizo taarifa za hivi sasa, nakuwa narejea matukio mengine zaidi. Usikwende mbali. Hii ni RN Media.